Sasa mnaholdiwa kabisa, hata kwako kwa nyumba, na unaishi hapo kwa kambi, huwezi enda kwako kwa nyumba. Hata choo mnakaanga mahali kwa kiwanja kama hapa, mnangojea, anything can happen. Hata kama kulikuwa kugomo on Friday, wanaweza fikiria wagome leo, so mko standby, inaitwa standby red, ndio nilikuwa kwambia. Ikifika ile standby red, hata kwako kwa nyumba huwezi ingia, na unaona kwako ni kule, Huwezi enda.
Hauwezi ingia. Wewe kama askari umeambiwa we tegea, umeongojea order.
Mnashindanga kwa kiwanja hapa. Unaona bibi yako ndio yule anapita pale, hata huwezi muongelesha. Unaona mtoto wako ndio yule anapita pale, hata huwezi muongelesha. Mko kwa kiwanja kama hapa, mko standby red usiku na mchana, mko hapo.
Ndio maana anakuwa na makasiriko.
Ndio hivyo sana, ndio nakwambia. Alafu unapata hata choo pale pale kwa hiyo compound mnangojeanga pako na choo. Choo unataka kwenda choo, wewe unataka kwenda choo, wewe enda kwanza, ndio huyu arudi aende. Msiende wawili, anything can happen. Afadhali tuache mtu mmoja,
Kitu siwache nyinyi.
Lakini tusiwache nyinyi wote. Kwa hivyo na umekuwa under pressure, yani si tukifikiria tu ati unaenda "Afande, naomba kwenda choo", ni ruhusa, na choo ndio ile unaomba ruhusa. Mnakula hizi canned food mkiwa hapo.